Kwa mara nyingine tena, Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kukushukuru na kwa ruhusa yako naomba kuwasilisha hoja ya dharura ya kulaani kitendo cha udhalilishaji kilichofanywa na Bibi Khadija Shabani Ali dhidi ya mke mwenziwe Bibi Maimuna Saidi Suleiman. Maelezo ya hoja. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kifungu cha 13 cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 kinatoa haki kwa kila mtu
Waheshimiwa wajumbe, kumradhi, tunaomba utulivu kidogo, sisikii anachokisema. Endelea mheshimiwa.
na kupata hifadhi kutoka kwa jamii kuhusiana na maisha yake, ambapo haki hiyo ni ya msingi na haitakiwi kwa mtu yoyote kuteswa, kuadhibiwa kinyama au kupewa adhabu zinazodhalilisha. Na kwa kuwa kifungu cha 20 cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 kimetoa uhuru kwa wananchi kujikusanya na kujiunga na vyama kwa lengo la kuwa na sauti moja juu ya mambo yenye maslahi nayo kwa mustakabali wa kuleta maendeleo katika maisha yao. Na kwa kuwa kanuni ya 169 ya kanuni za kudumu za Baraza la Wawakilishi toleo la mwaka 2024 imewapa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi mamlaka ya kuunda jumuiya au klabu zao zinazowasaidia kuwa na jukwaa la kukutana na kujadiliana mambo tofauti yanayohusiana na utekelezaji wa malengo ya jumuiya au klabu hizo kwa maslahi yao pamoja na wananchi wanaowakilisha ndani ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Na kwa kuwa katika mwaka 2002 Baraza la Wawakilishi la Zanzibar limeunda Umoja wa Wawakilishi Wanawake Zanzibar, kwa ufupi UWAWAZA, ambayo inajumuisha wajumbe wote wanawake wa Baraza la Wawakilishi ili waweze kujadiliana na ikibidi kutafuta njia ya kutatua changamoto kadhaa zinazowakabili wanawake wenzetu katika jamii na maisha yao ya kila siku, vikiwemo vitendo vya udhalilishaji. Na kwa kuwa siku ya Jumanne ya tarehe 11 Februari 2025 kupitia kipindi cha Mawio kinachorushwa na shirika la utangazaji la Zanzibar ZBC Radio kinachoanza saa 12:40 asubuhi kilitoa taarifa ya kufanyika kitendo cha kikatili cha udhalilishaji kwa Bibi Maimuna Saidi Suleiman kilichofanya na mke mwenzake ambaye ndiye mke mkubwa ajulikanaye kwa jina la Bibi Khadija Shabani Ali. Siku ya Jumapili ya tarehe 9 Februari 2025 huko Chukwani katika mazingira ya nyumba ya mjeruhiwa, ambapo mdhalilishaji aliamua kuchukua hatua ya kumshambulia kinyama kwa kisu na kumsababishia majeraha makubwa katika sehemu mbalimbali za mwili wake, hususan kichwani na mikononi. Hali hiyo ilipelekea kutokwa na damu nyingi na kupoteza fahamu na hatimaye kupelekwa katika hospitali ya mkoa ya Lumumba kwa kupatiwa huduma za matibabu. Na kwa kuwa wahusika wote wa kadhia hii waliolewa kwa misingi ya imani ya dini ya Kiislamu ambayo imehalalisha mume mwenye uwezo wa kuoa zaidi ya mke mmoja kama inavyoelekezwa na Surati Nisai aya ya 3, naomba kunukuu: na ikiwa mnaogopa kuwa hamtawafanyia mayatima uadilifu, basi oweni mnaowapenda katika wanawake wawili au watatu au wanne. Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oweni mke mmoja tu, au wale ambao mikono yenu ya kulia imewamiliki. Mwisho wa kunukuu. Kwa mnasaba huu, fursa iliyotolewa kwa wanaume ya kuoa ni suala la kisheria, lakini linatakiwa lifanywe kwa uadilifu na wote wanaoelewa huwa na hadhi moja ya kisheria. Hivyo mke mmoja hatakiwi kumuumiza au kumdhalilisha mwenziwe kwa namna yoyote ile. Na kwa kuwa mila, desturi na ustaarabu wetu wa Kizanzibari umezoeleka Kwa wanaume kuoa na kuishi na wake zaidi ya mmoja kwa upendo na kwa wema bila ya kufanyiana hujuma yoyote au uadui utakaopelekea athari ya kimwili au kisaikolojia. Na kwa kuwa serikali yetu imeunda vyombo au taasisi mbalimbali ikiwemo wizara inayoshughulikia wanawake na watoto kwa lengo la kudhibiti vitendo vya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia kwa watu wanaokumbwa na vitendo hivyo. Na kwa kuwa kumeundwa mahakama maalumu ya udhalilishaji Zanzibar ambayo inashughulikia vitendo vya udhalilishaji na kutoa adhabu stahiki kwa wale wote wanaohusika. Na kwa kuwa sheria ya jinai ya Zanzibar namba 6 ya mwaka 2018 inayosimamia makosa ya mtu kumdhuru mtu mwingine pamoja na kutoa adhabu ya uhalifu wa shambulio la kimwili ikijumuisha vitendo vya kutumia kisu kinyume na utaratibu na kusababisha kuumiza au kujeruhi kuwa ni kosa la jinai ambalo adhabu yake hutegemea na aina ya madhara yaliyosababishwa. Na kwa kuwa ni utamaduni wetu, linapotokea jambo zito kama hili la shambulio la udhalilishaji la kuumiza mwili au huwa tunaungana na wale wote waliosimama imara kupinga na kuzuia vitendo vya aina hii visiweze kujitokeza na kuleta athari kubwa kwa jamii yetu, na jeshi letu sikivu la polisi huhakikisha linafuatilia kwa karibu mwenendo wote wa suala hili na kukamilisha upelelezi wake kwa haraka na hatimaye kulifikisha mahakamani ili sheria ichukue mkondo wake. Na kwa kuwa mimi ni miongoni mwa wanachama wa Umoja wa Wawakilishi Wanawake Zanzibar ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa umoja huo, nachukua nafasi hii kwa niaba ya umoja wangu kuwashukuru sana wale wote waliohusika kwa njia moja au nyingine katika harakati za kunusuru maisha ya ndugu yetu mpendwa Bibi Maimuna, hususan madaktari wetu ambao tuna kila sababu ya kuthamini kazi walioifanya, kwani bila juhudi zao hivi sasa hatujui mwenzetu angekuwa katika hali gani. Na kwa kuwa kamati ya kudumu ya Baraza la Wawakilishi, kanuni za kudumu za Baraza la Wawakilishi Zanzibar zimeruhusu kwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi kutoa hoja ya dharura juu ya jambo lolote muhimu kwa umma, na kwa kuwa jambo hili limeleta taharuki kubwa kwa umma na lisipochukuliwa hatua zinazostahiki na za haraka linaweza kuleta sura mbaya kwa wanaharakati wanaosimamia haki za wanawake na haki za binadamu kwa ujumla. Na kwa kuwa baraza letu ndiyo chombo kinachowatetea wananchi wa nchi hii kwa usawa, hivyo kwa niaba ya Umoja wa Wawakilishi Wanawake Zanzibar UWAWAZA, kwa pamoja tunalaani kitendo cha kikatili cha udhalilishaji wa mwanamke mwenzetu ambacho pamoja na mambo mengine kimeathiri haiba nzima na muonekano wake. Na kwa kuwa suala hili bado halijafikishwa katika mamlaka ya mahakama kwa hatua za kulitolea uamuzi, na kwa kuwa kanuni ya 62 fasili ya 4 ya kanuni za kudumu za Baraza la Wawakilishi inawaruhusu wajumbe kujadili jambo ambalo halijapelekwa mbele ya mahakama. Hivyo basi, mimi Mwantatu Mbaraka Hamisi, mjumbe wa Baraza la Wawakilishi kupitia nafasi za wanawake chini ya kanuni ya 27 fasili ya kwanza N, 27 fasili ya 3, kanuni ya 42, kanuni ya 43 na kanuni ya 49 fasili ya pili za kanuni za kudumu za Baraza la Wawakilishi Zanzibar toleo la mwaka 2024, naliomba baraza lako tukufu kuridhia hoja yangu hii kulaani kitendo cha udhalilishaji kilichofanywa na Bibi Hadija Shabani Ali dhidi ya mke mwenziwe Bibi Maimuna Saidi Suleiman na kutaka hatua za kisheria zichukuliwe kwa haraka na ipasavyo. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Mheshimiwa, hoja imetolewa, naona watu wote wameiunga mkono kwa kusimama. Asante Mheshimiwa, na nakubaliana na hoja yako. Mheshimiwa wajumbe, wakati hoja inaendelea kutolewa, Nilianza kupatwa na wasiwasi kwa sababu hili tukio nadhani nchi nzima limeenea, sote tunalifahamu, na pia matukio haya ni mengi, sio hii moja tu. Hii specific imeletwa moja, lakini nafikiri itakuwa inawakilisha na hayo mengine. Lakini pia wakati unaendelea kutoa hiyo hoja, walioomba kuchangia wamekuwa wengi. Kwa hiyo tunaomba tukubaliane, kwa sababu sasa tusiuchangie kwa muda mrefu, na kwa hiyo badala ya ule muda wa kawaida nitatoa muda usiozidi dakika 5 kwa kila nitakayemuita kwa jina kulichangia hili, ili tuweze kulikamilisha hili tuendelee na masuala mengine. Kwa hiyo nakubaliana na hilo mheshimiwa, na kwa vile baraza zima limeunga mkono pamoja na serikali, naomba sasa kwa heshima na taadhima mheshimiwa, nikae ili nianze kuita majina yenu mmoja baada ya mwingine ili muanze kuchangia.